Maana mpaka sasa hivi yani sisi Yanga bado furaha inaendelea.
Tuna walali.
Nimekwambia lazima asilale.
Tumesikia kuna press mambo kibao.
Na nimekwambia na hizo press wana mikakati kabambe ya kumtoa nani yule bosi wao Mudi. Hiyo ndio mikakati kabambe ya watoto wa Mudi. Sasa ubaya zaidi ya watoto wa Mudi, wale wakurungwa kabisa wakubwa kabisa wamewachia watoto akina Kisugu. Hivi wewe Kisugu amtoe nani, amtoe Mo pale, amtoe Mudi yule. Kisugu yule Kisugu au yule GB 64 yule amtoe Mudi pale. Ilitakiwa pale wasimame wakurungwa. Labda angekuwepo kama yule marehemu nani yule alikuwa Gamuhe yule anaitwa Hans Popo. Yani kidogo ni wewe Kisugu. Yani hizo pesa anajisumbua kwa sababu watoto wa Mudi nimewasikiliza juzi.
Dawa yake ni sasa mzee utotolo.
Dawa yao wamwache mpaka yani dawa yao. Mimi na lazima zifuatwe protocol. Wazungu wanaita protocol. Protocol ni kwamba hata Mudi mwenyewe kawajibu watoto wa Mudi. Maana wale watoto wa Mudi wale walivyoona Yanga tunakula la good time. Tumewakanda mara tano, tumetangaza makombe mara tano. Wanaona tena msimu 2025 26 nenda kuwakanda tena kwenye ngao ya jamii.
Bwana.
Mimi nimekwambia mtoto wa Mudi achomoki kaka, kwa sababu nikikuhesabia kwa haraka haraka.
Ndio mmeomba mpaka mechi ya kirafiki.
Ngoja. Na ndio maana sisi tuna mtoto wa Mudi tumemwomba mechi ya kirafiki kwa sababu gani? Mtoto wa Mudi kama anaona tulimuonea ile tarehe 20 na ngapi? Tarehe 25, maana wanasema wao walikuja kinyonge uwanjani. Walisema wao serikali iliingilia ule dabi. Wakasema kwamba walikwenda kwa kusukumwa. Na kweli ujaji wa watoto wa Mudi tarehe 25 walikuja kinyonge sana kaka, yani kama punda alopigwa mshale ya kwenye mgongo. Sasa kama unaona linyanyaswa siku ile. Sasa ndio maana tumewalika kwenye Yanga Day, wiki ya mwananchi waje. Na sio kwenye wiki yetu tu. Yaani nawakaribisha kwanza kwenye wiki ya mwananchi, alafu hata kwao kwenye Simba Day tunaenda. Kwamba nikimkanyaga huku unaenda kumkanyaga na kule. Kwa sababu mtoto wa Mudi ninaposema kwamba nakwenda kumkanda mara 6 mfululizo kwenye ngao ya jamii, kwa sababu kwanza nikimwangalia kwenye ngao ya jamii kakaki mtego mtego. Sheria ya TFF iko hivi, kama unavyo sheria sasa ya soka imebadilika. Kwamba mshindi wa kwanza anakwenda na kucheza na mshindi wa tatu, mshindi wa pili anaenda kucheza na mshindi wa nne. Kwa hiyo mtoto wa Mudi kwenye mshindi wa nne anakutana na mume wake yule Singida Black Star. Unaona sasa? Alafu mimi nakwenda kukutana na Funga Madishi. Unaona? Sasa mimi nafunga Madishi kwanza nina mechi ya kisasi. Kwanza wamefanya la maana sana kuletea Ibenge. Ibenge ni moja kati ya timu ambayo naweza nikasema Ibenge na hasira naye. Unakumbuka alitukandaga kwenye ligi ya mabingwa. Katufunga kwa Mkapa, katufunga kwao. Sasa wametuletea yule Ibenge. Hii mechi ya kisasi, no street not surrender, lazima nene nikalipe kisasi. Baada hapo namdukunywa ule mfunga madishi, shoga yake na mtoto wa Mudi. Mtoto wa Mudi anakwenda kukutana na Singida Black Star mume wake. Alichomfanyaga kule Babati, mtoto wa Mudi anataka kwenda kulipa kisasi. Lakini mechi hiyo mtoto wa Mudi akisema ajifungisha kwa Black Star atoke, ataonekana ni kibonde mbele ya Singida Black Star. Na akisema amfunge amtoe Singida Black Star mikononi mwangu. Unaona palivyokaa utamu utamu hapo sasa. Kwa hiyo watoto wa Mudi tukija kwenye swala ambao unaona kina Kisugu wale wanakaa na kina GB 62 wale. Tunaona wanakaa kwenye pesi. Wale wanataka kumuondoa Mudi.
Kisugu yeye ana shida.
Wale naona shida, yule anajificha kwenye mgongo wa wenzia anaogopa. Mimi sina. Yaani wale ni waoga. Yaani yule namfananisha na huku kwetu, tena sio kwetu. Naye anavaga jezi za nani? Za watoto wa Mudi. Unamjua kwetu huku yupo yule, yupo kwao kule. Yupo kwao anakuja huku Yanga anajifanya anaiongelea Simba vibaya kule, ili anasema ili ifanye vizuri, lakini yule namfananisha na kunguru anayekimbiza mabawa yake. Unamjua huyu?
Mchome.
Huyo sema kunguru mwenye mabawa muoga, kwa sababu unavyoijenga nyumba bwana Mavala siku zote, hata kama ukuta umekaa hivi usikimbie, shikilia ukuta.
Jenga ndani.
Yani ndani, unanikumbuka?
Mke wako unamrekebisha ndani.
Jamani, Afrika Mashariki na Kati, asenijua mimi nani? Mimi ni moja kati ya mtu alioletewa timbuli uwanjani kaka. Mimi nilikuwa nakimbizwa na mawe mimi kaka. Lakini mimi nikasema mimi ni Mtanzania, ni mzalendo, nataka tulinyanyua mpira wetu wa Tanzania na hasa hasa klabu yetu ili iwe juu kaka. Mimi nilikuwa napigwa mawe kaka, nilikuwa napigwa ngwara za kufa mtu, lakini sikutetereka. Nilikuwepo kwenye nyumba ile ile, nyumba ile tukweli tumeenda tumeisimika, imesimama ile pale sasa tunakula pia unome pia uyangasuru. Uongo ndugu zanguni. Lakini Mchome katoka kule kwa watoto wa Mudi kule. Mwisho siku anakuja kuvaa jezi za watoto wa Mudi. Huko hapo anakwambia anaijenga ile nyumba. Unajengaje nyumba na wakati uwe huko mbali? Yule muoga, yule ni kunguru ambaye anakimbiza mbao wake, yule ni kunguru muoga.
Hawa vae jezi za wananchi.
Na sasa mimi niwaambie viongozi wa Yanga, hata mashabiki wa Yanga. Kwanza klabu yetu inahitaji pesa. Kwanza sharti la Yanga la kwanza kabisa, lazima uwe na kadi na wanachama. Huu mwezi wa 7 huu ni wa kulipia kadi za wanachama.
Akalipe kwa
Unaona wala kina Mamadu Dombi wale wanaokuja wale. Unaona wala kina Akua wala wanakuja kutokana na hizi kodi za wanachama. Sijui ni wana sijui. Mpango wa kwanza ya mpaka Mamadu Dombi au yule Akua ili aje. Kwanza ukiwa mwanachama mwezi huu wa 7 ndio ukalipia kadi ya wanachama. Sawa eh? Cha pili, jezi zikizinduliwa Jezi moja 50,000, ukinunua tatu 150,000, sijui nielewana sijui. Ukienda kwenye viingilio huku sasa sitaki nivizungumzie. Sasa yule Mchome yule ambao anasema anaijenga ile nyumba, kwamba kama anataka organize na sisi mabingwa wa nchi, sharti la kwanza atoe kile kijora chake cha watoto wa Mudi kile sanda, anunue jezi za Golden Nifu 150 unaitaka, haiwezekani. Ligi inakwenda kuanza, alafu mwisho siku
Jezi anunua kwingine.
kesho kutwa hapa jezi inakwenda kutoka. Jezi zinatoka, anaenda kuwanunusha, anaenda kuwaungisha watoto wa Mudi. Yaani ile 150 ambayo tuitakuwa tuichukue sisi au ichukue klabu ya Yanga, mwisho siku anaenda kuwapa watoto wa Mudi. Kitu kama hicho mimi sikubaliani nacho kaka. Mimi sikubaliani nacho.
Ongea kwa uchungu.
Nimesema hivi, narudia tena nikiwa kama rais wa hehe wote Tanzania, Mchome popote alipo, akitaka organize na sisi anunue jezi za Yanga, haiwezekana wewe.
Alipe na kadi.
Nimesema hivi, cha kwanza kabisa aanze na kadi. Sasa hivi akina Kindoki anatembea mtaani anasajili kadi za wanachama huko. Sijui tunaelewana? Kwa sababu ile kadi ni shilingi 24,000, sawa? Ukienda kununua jezi la tatu 100,000 na ngapi? 150,000. Ukija kujumlisha haya 24,000 unapata 175,000. Sisi Yanga tunahitaji hiyo hela. Kwa nini napeleka kwa watoto wa Mudi? Alafu huyo huyo sisi wanachama klabu yetu, tunaiona klabu yetu inatoaga magari ya ofa yanaenda mikoani, lakini sisi wanachama tunaolipia kadi za wanachama na tunanunua jezi za Golden Nifu, tunaipambania klabu yetu, hatupati ofa kwenye magari ya special haya ambao wanatoa uongozi wa Yanga. Unaona kuna watu wanamchukua Mchome wanampakia kwenye magari yale special haya ambayo yametolewa na klabu ya Yanga. Sijui unanielewa sijui. Kwa hiyo kitendo kama hiki kama wanachama na mashabiki hatukubaliani nacho. Sijui kinakera kwa sababu kesho kutwa tusiende mbali.
Kinakera.
Kesho kutwa jezi zinazinduliwa ili tumuone kama kweli yeye anaipambania klabu ya Yanga, kwa sababu huku eta nakwambia anaipambania klabu ya Yanga mdomoni. Wewe ushawahi kuona wapi nyumba inajengwa mdomoni? Nyumba inajengwa mdomoni na vitendo. Haya, niambie, yule anajenga timu kwa vitendo au anajenga timu mdomoni? Yule anajenga mdomoni. Haya, tuanze tubana mavala, tuseme kwamba wana nyumba atakainyanyuka mdomoni, inanyanyuka hiyo nyumba. Jenga nyumba kwa vitendo. Kwa vitendo, nunua jezi, lipia kadi ya wanachama. Sijui nielewana. Jana mimi nilikuwa hapa makao makuu pale, nimekutana na mashabiki wanalipia kadi za wanachama. Yule nani yule anavaa vijezi watu wa Mudi, sijamuona. Alafu ukiangalia sasa huyu sijamuelewa kama yupo kwetu ama yupo kwao. Kwa sababu hata zikiendaga mechi za Simba na Yanga unaona anakaa kwenye jukwaa letu. Sasa kama upo kwetu nunua jezi. Sijui nielewana sijui. Hivi unanielewa kwanza? Kama upo kwetu nunua jezi, kwa sababu sisi tangia tuanzishwe sisi hatujawahi kuvaa jezi nyekundu wala nyeupe, na ndio maana hata kwenye ile jezi ya msimu huu ile nyeusi ile, unakumbuka na mabaka mabaka meupe humu, watu wameipiga sana ile rangi, wakaambia sisi hiyo sio nani yetu, sio logo zetu au sio rangi zetu hizi nyeupe, mmezitoa wapi? Sijui nielewana. Sasa wewe unaingia makao makuu na jezi lako, alafu mbaya zaidi mwanachama anayelipa kadi ya wanachama. Sasa hili lazima nilisema, nimuombe sana Engineer Hersi, kwa sababu mimi unajua mimi ni fighter na watu wengi wananifuatilia kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi wananipigia simu. Juzi wakati tunafanya parade pale, juzi tumefika pale makao makuu ya klabu pale, mwanachama anayelipia kadi za wanachama, mwanachama anayepambania klabu, mwanachama anayenunua jezi hajagusa hata kombe. Lakini mwisho wa siku tumefika makao makuu ya klabu ya Toto Amudi, tunamwona Mchome yuko juu kule anagusa ile kombe. Mwanachama alolipia kadi 24,000, mwanachama anayekwenda kununua jezi tatu 150,000, hajapiga nalo picha siku ile, hajapiga nalo picha, hajaligusa picha, hajaligusa kombe, lakini tunamwona Mchome yuko juu. Kitu kama hicho kiwezekani kaka, sijui naelewana sijui. Nikiwa kama rais wa Tanzania, tujenge nyumba kwa vitendo na sio mdomoni. Yule anachomshangilia mdomoni. Haya sasa, nchi yetu sisi tunaijua Tanzania hii. Leo hii unakuta kwetu sisi tunawika, unakuta kesho kutwa mtoto wa Mudi anawika. Mchome yule tukija tukiyumba sisi, Simba ikikamilika anaondoka. Wewe hujampa maarufu hapo bule bule hapo. Na maana umempa maarufu bule bule kwa sababu tuna kama unaona Yanga tulikuwa tunakula la kwenye kipindi cha alikuwa marehemu nani yule nani huyu? Yusuf Manji. Si ndio hivyo? Tukachukua back to back mara tatu mfululizo mpaka watoto wa Mudi alalamika sana. Baadaye tukaja tukapokezana sasa. Watoto wa Mudi nao sasa hivi wakaenda kuchukua misimu mingapi? Minne. Sasa hivi tena imerudi kwetu sisi. Sasa inarudi kwetu sisi. Sasa unajua Tanzania kama nilivyokueleza tunakwenda kwa kupokezana. Ndio maana hata vilabu vidogo vidogo wanasemaga kombe hili la Simba na Yanga. Sasa leo hii sisi tunatamba. Je, kesho mtoto wa Mudi akianza kutamba, Mchome yule hajakimbia yule? Kwa sababu kakimbia kule kutokana na matatizo. Kaja huku kwa sababu ya raha. Na ndio maana hata sasa hivi ukiangalia hata mashabiki wengi waliochipuka chipuka kwenye Yanga Bakuru hujawaona, wapo sasa hivi kwenye Yanga Winome. Sasa hawa ambao wanachipuka kwenye Yanga ya Winome, Angalia tutakapokuja kuyumba tena, au unashangaa nakimbia wote. Ndio kama akina Mchome sasa. Kwa sababu nakwambia ukiwa kwenye nyumba unajenga nyumba, jenga nyumba na vitendo. Sio unajenga mdomoni tu, yule anachomshangilia mdomoni. Sasa mdomoni haisaidii, sio unataka vitendo. Nunua jezi, lipia kadi ya wanachama. Hapo unaijenga timu. Ile wana barabara. Kaka,
Sawa bana, umeongea kwa uchungu sana. Bana, washauri sasa tumalize, washauri Simba.
Sasa kwenye kuwashauri hapo, kwa sababu mpaka sasa hivi kwa protocol ambayo amezitoa yule bosi wao Mudi, kiukweli zinatia sitofahamu. Kwa sababu watoto wa Mudi wanasema ili wapate Simba ya ukweli kama ya kipindi hicho, wanakwambia Mudi awachie timu yao, na Mudi akawajibu akasema, mimi mkitaka niachie ngazi, niwachie hiyo timu, nigeni bilioni 100. Sasa bilioni 100 leo hiyo kaka, yani sio milioni, bilioni. Yani katoka kwenye herufi za MM mama, kaja kwenye herufi za BB baba father.
Solution ni nini?
Sasa solution watoto wa Mudi, wala watoto wale solution, waambieni kama anaweza, waambie achange ampe pesa Mudi bilioni 100. Je, wana uwezo? Kwa sababu ile timu haina mashabiki na wanachama watupu. Sasa
Unadhani kwa nini wanamwandama sana Mangungu?
wanamwandama Mangungu wao.
Wewe uko upande wa Mangungu.
Kwa mimi nipo kwenye upande wa Mangungu kwa sababu Mangungu na mdogo, kwa sababu Mangungu yeye ni mwenyekiti wa klabu ya watoto wa Mudi na sio yeye yupo kwenye kamati ya usajili, kwa sababu waloko Mangungu, yani mimi niko bega kwa bega, na ndio maana watoto wa Mudi hawa kwanza ninaweza nikasema hawa ni chenga, na ndio maana hata juzi nani yule alikuwa sijui Kisugu sijui kasema kwetu si kwao, kwao hawana akili, kwa sababu haiwezekani timu ikishinda utasikia wanachama, timu ikigongwa hata, kwa sababu Mangungu mwenyewe kasema haiwezekani timu ikifungwa ikishinda jina langu mimi silitajwi, ila timu ikifungwa jina langu ni jepesi sana kutajwa, na maana jina langu mimi ni jeupe, ni jepesi.
Unamtetea. Kwa unamtetea.
Kwa hiyo Mangungu mimi mimi Mangungu Mangungu akaze afate protocol, afate kifungo nywi kinachosema liteuliwa.
Sasa Mangungu akaze au afanyaje?
Kwanza ile timu ina wanachama. Ali hakuna timu yenyewe ina wanachama, nani wa kumbabaisha?
Hakuna kuachia ngazi.
Sasa wewe jibi 68 na jibi 62 anauza mitumba bala mtishe. Mzalamu ana kazi gani ile tumbo tu pale? Ukimuuliza tumbo lile hata kadi ya wanachama hana. Yaani ili uwe na bwana Mavala, bwana nimetoka kuongea hapa. Ili uwe una nguvu ndani ya klabu, lazima uwe na kadi ya wanachama. Sasa yule Mzalamu hata ukienda kumsacha hata kadi ya ushabiki hana, hata kadi ya wanachama hana. Yule nani?
Akina Mziwanda.
Nani ana kadi toke wapi yule?
Akina pasi milioni.
Kwanza wewe pasi mbili yule mtu mwenyewe anasafirishwa bure. Yaani wewe kwanza klabu haina hela, bado unaenda unainyonga tena. Wewe hata kama yule Mzalamu si Makonde yule anasafirishwa bure au ulishwa bure. Yaani timu haina hela bado anaenda kuinyonga tena.
Kwa wakamatwe.
Kwa hiyo wale watoto wale Mangungu timu wote. Kwanza hicho kikao alichokaa leo, nimwambie Mangungu naomba hii clip muirushe mapema mapema. Bwana Mavala na Ngwale. Hii clip muirushe mapema mapema. Tena ikiwezekana haka kakipande ninachozungumza sasa hivi, kata mrushie Mangungu. Sasa mimi nasimama nikiwa kama rais wa Tanzania kupitia Mavala pamoja na Ngwale, nikiwa kama rais wa Tanzania, nakwambia nakupa agizo kakaangu mpendwa, nani yule Mangungu. Kwanza sasa hivi kuna watoto wamekaa kukujadili, sijui unaelewana, na hicho kikao kilichokaa hakijabarikiwa na bodi ya ligi ya watoto wa Mudi, ni kikundi cha wahuni hawa kina Mzalamo. Sasa nakwambia na kuagiza kakaangu, chukua defender hapo Msimbazi pale polisi pale, chukua defender, kamata, weka ndani wote, kwa sababu nakumbuka msimu uliopita tulivyochezaga Simba na Yanga.
Afanyaje?
Nimesema hivi kwanza sasa hivi na muamuru aende pale Msimbazi akachukua defender.
Kamata.
Kamata na sijajua hicho kikao anafanya wapi, kwa sababu wamekwenda kufanya mkutano usiokuwa rasmi ambao haujaruhusiwa na serikali, wala wamekusanyana tu kama genge la wahuni wanaenda kumjadili Mangungu. Haya, twende kwenye katiba ya watoto wa Mudi. Huu mkutano wanachama, unaona kwetu sisi ngoja, unaona mwezi wa 7 huu mpaka wa 8 kuna mkutano mkuu wa wanachama.
Kwa wanawakosea viongozi.
Haya, leo huo mkutano walioitisha watoto wa Mudi wala kina K Mzwanda pamoja na kina Kisugu hao, akina GB 62 sijui hao. Je, upo kwenye kikanuni kwenye katiba ya watoto wa Mudi? Huo sio mkutano wa wanachama, ni genge la wauni wanamjadili Mangungu. Sasa Mangungu nimwambie aende vituo vikuu viwili, aende pale Central akachukua defender, kamata, weka wote ndani, alafu awape kesi ya uhujumu uchumi, sijui nielewana, sijui. Aende pale Msimbazi, aende akakutana na kina Koplo.
Wanakuja Yanga bwana, wanakuja Yanga.
Unasema nani?
Watakuja Yanga.
Na ukija huku jezi nyekundu hatuzitaki kama Mchome. Huku akija aje na kadi ya wanachama, aje na jezi, anunue jezi tatu, 150,000 tunaitaka sisi. Kwa Mangungu asiteteleki, na nimwambie mwanaume wa kweli hateteleki, asiyumbishwe na wale watoto. Watu gengele, watoto wenyewe genge la wahuni lile kaka.
Nimwambie Mangungu, unakumbuka kwenye dabi iliyopita ile ya mwaka majuzi, si mwaka jana, kulikuwa kuna hamasa yule nani alifanyaga GB 62 yule alifanyaga hamasa, anakwambia mashabiki kesho hamna kwenda uwanjani. GB 64, GB 62 alifanyaga nini? Alikamatwa akawekwa korokoroni pale Central pale, akakamata heshima na adabu. Na ndio maana hata msimu huu wakati dabi inaendelea ile zongo lile, unaona kakaa kimya, anaogopa. Kwa hiyo hata safari hii sasa watu wanahamasishana, wanataka kumtoa Mangungu. Sasa wanataka pale, wanataka kumtoa Mangungu, wanataka kumtoa Mudi. Haya sasa nimesema hivi, lile genge la wahuni kwanza tena hata askari sasa hivi nikiwaona na watonya, naambia jamani, kuna mkusanyiko sio kwa rasmi ambao hujaruhusiwa.
Kamata wote.
Kwa kakamateni, wekeni ndani, wapeni kesha hujumu uchumi, kesha hujumu uchumi haina dhamana kaka.
Wasubiri mkutano mkuu hao.
Kwa sababu ndio naambia twende jamani, tufuate protocol. Sisi Yanga mwezi wa 8 kuna mkutano wa wanachama, sijui niliwana na wao wasubirie kwenye mkutano, kwa sababu mwenyekiti anatolewa kwenye mkutano mkuu, sijui niliwana, sijui hivi, unanielewa kwanza wewe unanielewa?
Na wao wasubiri.
Kwa mwenyekiti kama kabolongwa, unaitishwa mkutano wa wanachama, mkutano mkuu ambao kama kwetu sisi unaandaliwa wa kwenda kupanga bajeti ya 2025 26, sijui niliwana, sijui. Kwa hiyo pale sasa kuna maoni, mwenyekiti aondolewe ama abaki. Haya, leo hiyo akina Kisugu na jizi 62 wale leo wanakwenda kukaa kile kikao cha wagenge la wahuni kile. Je, upo kwenye katiba ya watoto wa Mudi? Unaambia mkutano hiyo kanuni imeanza lini? Kwa hiyo kuanzia sasa hivi Mangungu achukue defender aende tena, ikiwezekana. Mimi na wanajeshi wengi sana rafiki zangu, aniagie nimpe namba apigie, aende na katapila kawazoe, weka wote ndani, awape kesi ya hujumu uchumi kaka. Haiwezekani. Nimekwambia hivi, mtoto wa Mudi, nimwambie Mangungu kwanza, Mangungu kakangu mpendwa, aongoze tena, hata ule Mudi asitoke mpaka mlipe bilioni 100.